Ni huzuni iliyotanda iliboma hapa Meru kwa ajili ya mauaji yaliyofanyika mwaka uliopita, mwaka ule mwingine na hata mwaka huu, sana sana mwezi wa Disemba. Ni vijana wadogo sana katika umri wa miaka 2 hadi miaka 5, na mahakama kuu iwezi wasaidia, wazazi hawezi wasaidia, na pia majirani. Hakuna jambo linalofanyika maisha yao yakaweza kuokolewa. Ni mauaji yaliyo na kasumba ya kufanyika kila Disemba, na ndiposa leo nimeweza kufika katika boma hili niweze kuongea na hao vijana, na ijulikane kwamba ni vijana wasio na hatia, vijana walio tu na ukakamavu na vijana ambao hawatarajii mauaji. Na ikumbukwe pia bila kusahau, hawana hatia yoyote kwa mtu na hakuna jambo lolote wanaweza kusema ama kutenda ndio waweze kusaidika. Jina ni Brayo Jonte Katelo Mwenda na Mureithi. Basi andamana nami moja kwa moja, sako kwa bako, nikupeleke hadi pale hawa vijana wa umri huu mdogo wanapozuiliwa wakingoja mauti. Usibonyeze kidude. Ni gereza la Zizini, mkoa wa Manyasi, ambapo ni kawaida ya vijana wachanga wanapozuiliwa ili wasipotee ndio waweze kuuliwa. Ni huzuni iliyo na shibe, sikatai ndio, lakini je, serikali yafanya nini ili kuwaokoa hawa wote? Na kwa pengine nikiongea na mmoja pale kama anavyojulikana kama Brian Brayo, aniambie mtazamo wake ni nini katika haya mauaji ya kiholela holela. Pengine Brian, unaweza tueleza mbona hakuna kitu ambacho mnafanyaga kama Wizara ya Wanyama muweze kujiokoa katika mauaji? Unaweza sema nini? Amesema kulingana na yeye ana maoni. Pengine tukiongea na Jonte ambaye onekana ana njaa sana sana na ana umega nyasi vilivyo. Pengine Jonte, utuambie wewe wanakuua huu mwaka ama ni mwaka ujao, na unajihisi vipi? Jonte ana huzuni kweli kweli. Na pengine nikichukua maoni ya mwisho, naona anaitwa Mwenda mwenye umri mdogo sana, ambaye kumwangalia kwa umbali naona ni yatima, wazazi wake tayari washakufa na wako tumboni mwa mwanadamu ama pia wako washatolewa kule nje. Pengine Mwenda aniambie anasikia aje maneno haya na atafanya nini ili kuepuka mauti hii Disemba. Mwenda, kama unaweza nipata tafadhali niambie unasikia aje hii Disemba. Mpenzi mtazamaji, kama unavyojionea ni huzuni iliyotanda. Ni vijana waliofungiwa katika gereza halina mlango. Siku wataotoka nje ni ile siku ya kisu. Ni jambo la kuhuzunisha sana. Usikose kuungana nami mwaka ujao, mwezi kama wa Disemba, nikikuletea taarifa kamili ya vijana wengine ambao watakuwa wakitarajia kifo. Jatete Ngoroge, Runinga ya Kenya.